Endelea kupata taarifa juu ya maelekezo yangu baada ya kuzuru eneo lile nikiwa na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam ambaye ndio diwani wa eneo la Vingunguti akipakana kule na Tabata. Tulifika kwenye eneo lile. Kwanza kulikuwa na mambo mawili ambayo nilielekeza. Ilikuwa moja ni kuhakikisha kwamba wanatoa mchanga uliokuwa umerundikana pale ambao ulikuwa unasababisha mvua zinavyonyesha maji kupoteza mwelekeo na kwenda kule na kumong'onyoa ardhi kule ambako ni sehemu ya makaburi. Zoezi hilo limeendelea chini ya usimamizi wa kamati ambayo iliundwa na waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais mazingira, ambayo inasimamiwa na katibu tawala wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kamati hii imekuwa ikinipa taarifa. Baada ya zoezi ile, kuna kipindi kampuni hili ilitoka baada ya vifaa vyake kuharibika, lakini baadaye niliongea na kamati hiyo, waliongea naye akarudi kula akaendelea na kazi, na niliendelea kupata taarifa pia kutoka kwa viongozi wa serikali za mitaa kwamba baadaye alirudi akawa anaelekea. Kulikuwa na vikasoro ndogo ndogo ambazo zingine walikuwa wanasema wananchi maji yanavyotoka kule kuingia kwenye mto ule, mengine yalikuwa yamezibiwa ambayo yangeweza kuleta hatarishi. Nilitoa maelekezo kwamba ni lazima waone namna nzuri ambayo watatengeneza maji yote yaingie kwenye mtaro huo na kuondoka na yasije akaleta madhara mengine yote, na hilo nalo limeendelea kufanyiwa kazi. Jambo la pili lilikuwa ni swala la kuondosha miili ambayo ilikuwa tayari iko kwenye maeneo ambayo udongo wake ulikuwa umeshaanza kumong'onyeka na baadhi ya makaburi yalikuwa yanaonekana, I mean majeneza yanaonekana wazi au yalikuwa yako hatarini, kama mvua zitanyesha bila kuhamishwa, basi ingeweza kusababisha pia majeneza hayo au miili ya ndugu zetu ambao wamehifadhiwa pale ikaenda na maji. Na nilitoa maelekezo kwa mkurugenzi kwamba jambo hilo lifanyike. Shukuru mkurugenzi ameendelea kunipa taarifa kwamba alifanya jukumu la kuidhinisha kwanza fedha ili taratibu zote za kuhifadhi miili kama ambavyo huu inafanyika kwa mujibu wa sheria ifanyike. Changamoto waliokutana nayo ni kwamba miili kwa sababu imehifadhiwa pale ni dhahiri kwamba ina ndugu. Walihitaji wakati wa kuhamisha hiyo miili wawapate ndugu wa ile miili ili wanavyoenda kuihifadhi sehemu ndugu wajue kwamba mwili wa ndugu yetu ulitolewa mahala fulani na umehifadhiwa mahala fulani. Lakini kumekuwepo kwa kweli na changamoto kubwa, kwa sababu ni lazima nikiri kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanapoteza maisha, wanatolewa sehemu zingine wanaenda kuhifadhiwa kule, labda mahospitali waliokosa ndugu. Kwa zoezi hilo la kuwapata wote kwenye makaburi yale ambayo walikuwa wamebainisha kulingana na maelekezo yangu kwamba wayahamishe limekuwa ni gumu. Kwa maelekezo yangu baada ya kuwa amenipa mkurugenzi, nimemwelekeza kwamba hatuwezi sasa kuendelea kusubiri kuwapata ndugu wa yale makaburi ambayo wanataka kuhamishwa kama hawaonekani. Ni lazima kama serikali tuchukue hatua, tuihamishe hayo makaburi na kuyaweka sehemu nyingine. Sasa hatuna namna, labda uongozi wa serikali za mtaa sasa wataangalia na kushirikiana na makanisa ambayo pengine miili hiyo ilikuwa inaenda kusaliwa pamoja na misikiti, basi ihamishwe tu ipelekwe sehemu ambayo ni rafiki, badala ya kusubiri kuwapata ndugu na miili hiyo kuendelea kusombwa pengine na mvua au udongo wake kumomonyoka na kuendelea kwenda kwenye mito. Kwa hiyo hilo ndio nimeelekeza na ninaamini mkurugenzi atalifanyia kazi haraka, kwa sababu pesa ya kuhamisha hayo makaburi tayari alishaitoa, iko kwa maafisa wetu wa afya. Kwa hiyo tutaendelea kulifuatilia kuona kwamba ametekeleza kama ambavyo tume.